الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد.
Babun fi ahkami talaq. Huu ni mlango mwingine sasa katika hukumu za talaka. At-talaqu fi lugha at-takhliya, yuqalu taluqati an-naqatu idha sarahat haythu sha'at. Taluqati an-naqatu idha sarahat haythu sha'at, yani ngamia akienda anapotaka inasemwa taluqat. Taluqati naqa ni kwamba amekwenda anapotaka yule ngamia. Wa maanahu shar'an, maana ya talaka kisheria, halu qaidi nikahi au ba'dhihi, ni kufungua ile akdi ya ndoa, ile pingu ya ndoa kuifungua, ni kufungua pingu ya ndoa au baadhihi, au baadhi yake, baadhi ya hii pingu. Ndiyo talaka moja mbili, ndio baadhi ya pingu hii. Kwa hiyo talaka kisheria, halu qaidi nikahi au baadhihi, ni kufungua ile pingu ya ndoa au baadhi yake. Wa amma hukmuhu, ama hukmu yake, fahuwa yakhtalifu biikhtilafi dhurufi wal ahwal, inatofautiana kwa tofauti ya dhuruf na ahwal, hali zile ilipotoka ile talaka. Hukumu yake inatofautiana kwa tofauti ya zile hali zenyewe. Taratan yakunu mubaha, hii ndiyo hukumu. Mara nyingine inakuwa talaka ni halali. Wa taratan yakunu makruhan, mara nyingine talaka inakuwa ni makruhu kisheria. Wa taratan yakunu mustahabba, mara nyingine talaka inakuwa ni sunna. Wa taratan yakunu wajiba, mara nyingine talaka inakuwa ni wajiba, lazima. Wa taratan yakunu harama, mara nyingine inakuwa talaka ni haramu. Fatati alayhi alahkamu alkhamsa, zinakuja kwa talaka hukumu zote tano kulingana na ile dhurufu na hali ilivyotoka ile talaka yenyewe. Pale ndipo inapokuja hukumu moja katika hizi. Halafu anazielezea Sheikh Al-Fawzan hali hizo, wakati gani inakuwa ni mubahan, wakati gani inakuwa ni makruhan, wakati gani inakuwa ni mustahaban, wakati gani inakuwa ni haraman au wajiban. Faqala fayakunu mubahan idha ihtaja ilayhi zawju lisui khuluqi almar'a, talaka itakuwa ni halali mume akihitajia hiyo talaka kwa sababu ya tabia mbaya za mwanamke. Lisui khuluqi almar'a, kwa sababu ya tabia mbaya za mwanamke, mume anahitaji talaka, amwache haraka haraka. Hapo talaka ni mubah, halali. Watadharruri biha, na kupata madhara kwa mwanamke huyo. Yule mume anapata madhara kwa tabia zile mbaya za yule mwanamke. Maa adami husuli algharadhi min azawaj, pamoja na kutopatikana lengo la kule kuoa. Maa albaqai alaihi, pamoja na kubakia katika ndoa hiyo. Yule mume kwa tabia zile mbaya za mwanamke anapata madhara, halafu hakuna ile lengo la kule kuoa pia halipo. Mwanamke jinsi alivyo na tabia mbaya, anatoka tu, anarudi saa 4 za usiku nyumbani, mume yuko nyumbani amngojea mke kila siku hivyo, tabia mbaya, anatoka bila idhini. Liko wapi lengo la kuoa hapo? Hakuna. Kwa hiyo hapo talaka ni mubah, ni halali. Hiyo ni hali ya kwanza. Wayukrahu talaqu idha kana lighairi haja, na ni makruhu talaka ikiwa ni bila haja yoyote, hapo ni makruhu. Bi an kanat halu zawjaini mustaqima, kwa kuwa hali za mume na mke ziko sawa, wote wako sawa, wanaishi vizuri. Hapo sasa ikitokea talaka hiyo ni makruhu. Sasa Sheria inachukia talaka hiyo, kwa sababu hana sababu yoyote yule mume kumwacha yule mke. Wa inda baadhi al-aimma yahrumu fi hadhihi al-hal, na kwa baadhi ya maimamu ni kwamba katika hali hii ni haramu talaka, yule mume kumwacha mke ni haramu. Lakini warajihu annahu mubahun ma'al karaha, lakini kauli yenye nguvu ni kwamba hiyo pia ni halali pamoja na kwamba ni makruhu kisheria, mume kumwacha mke wake bila sababu yoyote. Sheria inachukia jambo hilo, pamoja na kwamba ni halali, lakini sheria inachukia. Lihadithi abghadhu alhalali ila Allah at-talaq, rawahu Abu Daud wa Ibn Majah. Hadithi hii la yasihu, hadithi hii sio sahihi. ورجاله ثقات. فسماه النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث حلالا، mtume ameita halal maa kaunihi mabghudhan inda Allah, pamoja na kwamba imechukiwa kwa Allah. Fadalla ala karahatihi fi tilka alhali maa ibahatihi, asema inafahamisha umakuruhu wa talaka hiyo katika hali hiyo pamoja na kwamba ni halali. Wa wajhu karahatihi anna fihi izalatan linnikahi almushtamili ala almasalih almatlubati shar'a. Kwa nini makruhu kisheria? Kwa sababu ndani yake kuna kuondosha ile ndoa ambayo imekusanya yale maslahi yanayotakiwa kisheria. Mke yuko sawa sawa, anatekeleza haki za mume, hamuudhi mume, hamuasi mume. Ni chai tu ilichelewa, yule mume akatoka akaenda kazini, hajakunywa chai, kurudi saa 6 talaka. Chai tu, si ufunge sunna, utapata thawabu. Kuna waume wengine ni hivyo bwana, sababu ndogo tu tayari talaka. Chai tu, sikanunue hoteli uko unywe shilingi 20 ngapi sijui, si sababu ya kumwacha mke wake. Kwa hiyo talaka namna hiyo ni makuruhu. Talaka namna hiyo ni makuruhu. Mke yupo pale multazima, hatoki bila amri yako, anakutii mke huyo. Wataka mke gani tena zaidi ya huyo? Umwache kwa chai tu? Yuko bwana mmoja rafiki yangu asema ndoa yake ya kwanza kabisa alimwacha mke kwa viazi tu, alichelewa viazi vile, nipikie viazi nende kazini, vikachelewa kuiva. Talaka. Naambia kwa nini? Asema yeye bwana ilikuwa bado ni kijana bado mdogo mdogo, ilikuwa ndo sababu. Sasa hasira zilikuwa ziko hapa mdomoni. Sasa ni hivyo. Hii si sababu bwana. Viazi tu, viazi vya karai vyauzwa barabarani, si ukanunue. Wamwacha mke bwana kwa viazi? La hawla wala quwwata. Wayustahabu talaqu fi hali alhajati ilayhi. Sasa hali ya sunna ni sunna talaka katika hali ya kuihitajia, bihaithu yakunu fil baqai ala zawjiyya dhararun ala zawja, kwa namna ya kwamba inakuwa kubakia katika hali ile ya mke huyo ni madhara. Dhararun ala zawja ni madhara kwa huyu mke, kama fi hali shiqaqi bainaha wa baina zawj, katika hali ya ugomvi baina ya mume na mke na mume. Wa fi hali karahatiha lahu, na katika hali ya yule mke kumchukia mume. Fa inna fi baqa'i nikahi ma hadhihi alhali dhararan ala zawja, kubakia ndoa katika pamoja na hali hii ni madhara kwa huyu mke. Sasa ikiwa kuna ugomvi baina yao, hawaelewani, ni madhara kwa huyu mke. Wanabii sallallahu alayhi wasallam yaqul la dharara wala dhirar, hakuna kudhuru wala kudhuriana. Kwa katika hali hii ni sunna sasa mume ampe talaka yule mke wake. Wayajibu talaqu ala zawji idha kanat az-zawjatu ghayra mustaqima fi diniha, Sasa ni lazima, hii ni ya lazima, sasa ni wajibu, ni lazima talaka kwa mume ampe talaka mke ikiwa yule mke si mustaqima, si multazima katika dini yake. Kama idha kanat tatruku salata, ikiwa mke anawacha sala, au tuakhiruha an waqtiha, au anaichelewesha ile sala na wakati wake. Sala asubuhi aisali saa 1 ya asubuhi, saa 2, ni sababu ya talaka hiyo nzito, sababu kubwa ya talaka. Walam yastati taqwimaha, na huyu mume hakuweza kumweka sawa huyu mke, hakuweza kumweka sawa, yani alimvumilia akamvumilia akashindwa kila anavyofanya, yale mambo yote yale kumtia adabu tayari amempa, amemuonya, akamgura katika malazi, akamchapa, yote haya, lakini bado yule mke ghair mustaqima. Ndio walam yastati taqwimaha au kanat ghaira nazihatin fi irdhiha, au alikuwa si msafi katika heshima yake mwanamke. Fayajibu alayhi talaquha fi tilka alhali ala asahi alqawlain, hapo ni lazima sasa kumwacha mwanamke huyo katika hali hiyo, katika kauli sahihi, katika kauli mbili. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, idha kanat tazni lam yakun lahu an yumsikaha ala tilka alhal wa illa kana dayutha. Sheikh al-Islam katika fatawa anasema hivyo, ikiwa yule mwanamke ni mzinifu, lam yakun lahu an yumsikaha ala tilka alhal, haijuzu kwa huyu mume kumzuia mke huyo katika hali hiyo, vinginevyo atakuwa ni dayuthi huyu mume sasa. Itakuwa ni dayuthi mume huyo. Mke kila siku aja saa 4 za usiku, huyo aja saa 11 kutoka kazini, mke ndo ajitayarisha atoka. Sasa huyu kukaa naye huyu ni haramu mke huyu. Wakadha idha kana zawju ghaira mustaqimin fi dinihi, kinyume chake vile vile ikiwa mume si multazim katika dini yake, wajaba ala zauja talabu talaqi minhu, ni wajibu kwa huyu mke kutaka talaka kwa mume huyu. Mume hasali, mume hasali, si multazim kwa dini yake, hapa ni lazima kwa mke kutaka talaka, au mufarakatuhu bi khul'in wa fidya, au kuachana naye kwa hiyo khul'i na fidya. Wala tabqa ma'ahu, wala sibakie pamoja na mume huyo, wa huwa mudayyi'un lidinihi, na huku mume huyo ni mwenye kuharibu dini yake. Mke huyo hafai kukaa na mume huyo, sawa? Hizi kesi hizi ziko nyingi sana hizi. Ziko si nyingi sana hizi kesi hizi, kwamba mume wangu kadha, mume wangu hafanyi kadha, mume wangu hasali jamaa, hasali nyumbani, mume wangu hasali, nifanye nini? Hizi kesi nyingi hizi. Maulamaa wanafutu hivyo kwamba omba talaka, wacha ndoa hiyo, ni kafiri, atakaye naye vipi huyo? Asiyesali ni kafiri. Hasa mke anasali, mume hasali, vipi mke atakaa na mume ambaye ni kafiri? Kwa maulama wanafutu kwamba omba talaka au nenda kafasihi ndoa. Wakadha yajibu ala zawji at-talaqu idha ala min zawjatihi, vile vile ni lazima kwa mume talaka, atoe talaka idha ala min zawjatihi bi an halafa ala tarki watiha, ndiyo ala, akiapa kutomwatii. Wa madat alayhi 4 ashhur, na ikapita miezi 4. Ni lazima mume amwache mke wake akiapa kwamba hatamwatii, hatamjamii, na ikapita miezi 4. Wa aba an yataaha, akakataa kumjamii.
Wayukaffira an yaminihi, na kutoa kafara la kiapo chake. Bal istamarra ala limtinai an wat'iha, bali aliendelea kutomwatii. Fa innahu hinaidhin yajibu alayhi talaquha, mume huyo wakati huo ni lazima amwache. Wayujbaru alayhi, na atalazimishwa amwache. Aliapa kwamba hatamuingilia mke wake, na ikapita miezi minne na hakulipa kafara, bado anaendelea kutomjamii, hapa atalazimishwa sasa amwache. Liqaulihi ta'ala lilladhina yu'luna min nisaihim tarabbusu arba'ati ashhur fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim wa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim. Wale wanaowaapia wake zao kwamba hawatawaingilia ni kungojelea miezi minne, wanangojelea miezi minne, wanapewa muda miezi minne. Akimwatii vizuri wataendelea na ndoa yao, lakini ikipita miezi minne hajamwatii na hataki, hapa atalazimishwa amwache. Sawa? Hii inaitwa ila, na itakuja mlango kamili, nadhani yuko ataelezea Sheikh Fauzan hukumu kamili ya hiyo ila. Wayahrumu talaqu ala zawji fi hali haidhi zawji. Sasa hii ni hukumu ya haramu. Sasa tumemalizia hukumu ya mubah, talaka ambayo ni halali, talaka ambayo ni sunna, talaka ambayo ni wajib. Sasa hii ni haramu. Wayahrumu talaqu ala zawji fi hali haidhi zawjati wa nifasiha, ni haramu kumwacha, yani mume kumwacha mke katika hali ya kuwa na hedhi yule mke, wa nifasiha, na katika hali ya kuwa na nifasi, damu ile ya uzazi, wa fi tuhurin wati'aha fihi wa lam yatabayyan hamluha, na katika tahara ambayo alimwatii alimjamii na haikubainika mimba yake. Hali hizi ni haramu kumwacha mwanamke akiwa katika siku zake, mume ni haramu kumwacha mpaka ataharike. Halafu akiwa katika damu ile ya nifasi, damu ya uzazi, ni haramu pia kumwacha. Halafu katika hali ya utahara, yuko tahara lakini alimjamii katika tahara ile, pia ni haramu kumwacha na haijabainika mimba yake. Si mmefahamu? Mwanamke aliingia katika siku zake halafu akataharika, mume akamuingilia akamjamii, ile ni tahara ambayo tayari amemjamii, ni haramu kumwacha katika tahara ile, wakati bado haijabainika kwamba ana mimba au hana mimba, sababu ile jimai yake pengine ana mimba yule, shanifahamu? Kwa kumjamii katika tahara ambayo tayari amemjamii, kumwacha hapo ni haramu. Wakadha idha talaqaha thalatha, vile vile akimwacha tatu, talaka tatu, ni haramu pia kumwacha talaka tatu mke. Kwanza inahesabika ni moja, inahesabika ni moja. Hata ukimwacha yani ukimwacha tatu kwa pamoja inahesabika ni moja, na haifai mume kumwacha mke hivyo. Sunna ni moja. Sunna ni mume amwache mke wake talaka moja, sio talaka tatu kwa pamoja. Wayati bayanu hadha insha Allahu taala, utakuja uwazi wa hilo Allah subhanahu wa ta'ala akipenda. Wa dalilu mashru'iyyati talaq, dalili ya sheria hii ya talaka alkitabu wassunna walijma'. Amma alkitabu qala ta'ala at-talaqu marratan, wa qala ta'ala ya ayuha an-nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda, ewe Mtume, mkiwaacha wanawake waacheni kwa eda zao. Waqala an-nabiy sallam innama at-talaqu liman akhadha bis-saq, innama at-talaq liman akhadha bis-saq. Rawahu Ibn Majah wa Ad-Daraqutni wa lighairihi min al-ahadith. Talaka ni ya yule mwenye kushika mguu wa mke. Hii hadithi ina kisa. Kisa chake ni kwamba kuna sayyid ambaye alimiliki watumwa wanaume na wanawake, vijakazi. Mmoja katika wale watumwa akamuozesha ama kijakazi. Yule bwana yule aliyewamiliki wale, mmoja katika watumwa wake akamuozesha mmoja katika wale ima, wale wajakazi wake wa wasichana. Halafu baada ya kumuozesha, baadaye akamwambia sasa muache huyu mke. Akamwambia yule mtumwa muache huyu. Sababu yule mtumwa akashangaa, vipi nimwache na mimi bado nampenda huyu mke? Sasa ndo akaenda kwa Mtume sallam kumshtakia jambo hili. Je, yajuzu huyu bwana, yani huyu mwenye kumiliki, kumwamrisha yule mtumwa wake amwache mke? Sababu yule mtumwa kila jambo ni kwa idhni ya huyu bwana aliyemmiliki. Hawezi kununua kitu isipokuwa kwa idhni yake, hawezi kusafiri isipokuwa kwa idhni yake. Sasa je, yajuzu kumlazimisha huyu mtumwa wake amwache mke? Mtume akasema la, innama talaqu liman akhadha bisaq, talaka ni ya huyu aliyemshika mguu wa mke, yani huyu mume, huyu aliyeoa ndiye mwenye haki ya kuacha, sio huyu sayyid amuamrishe mtu mwingine, amuamrishe huyu mtumwa. Sawa? Innama talaqu liman akhadha bisaq. Waqad haka al-ijma'a ala mashru'iyyati at-talaq ghayru wahidin min ahli al-ilmi. Wameelezea ijma, itifaki ya maulama, sheria hii ya talaka asiyekuwa mmoja katika ahlul ilmi.